Bad to wear good. It's not bad. But it's very good to prepare your spiritual life.
Amen.
Kuna watu wengi ambao ni wazuri kwenye kuongea, wana ushawishi mkubwa, ni washauri wazuri, lakini ushauri wao hautoki ndani ya roho. Praise God. Unatoka kwenye fahamu zao. Praise God, hallelujah. Maandalio ya moyo ni nani? Mwanadamu. Jawabu la ulimi kutoka nini? Kwa Bwana. Kwamba unapokuwa umeandaa moyo wako vizuri, maana yake Mungu anakupa jibu kwenye ulimi wako. Praise God. Are we together? So many of us hatuna maandalio mazuri kwa mioyo yetu. Kwa majibu tunayotoa hata kwa watu au ushauri tunaotoa, praise God, hallelujah, au maamuzi tunayofanya yanatoka kwenye fahamu nini? Fahamu zetu. Watu wenye upofu wanaweza kupokea huo ushauri. Kuna ushauri ni mzuri sana. Lakini je, huu ushauri umetoka wapi? Ndani ya moyo. Je, moyo uliandaliwa kwa ajili ya ushauri? Kwa sababu moyo unapokuwa umeuandaa, manake Mungu anakuja kutoa jawabu la ulimi.
Amen.
Praise God. So many distractions we are getting now. Uhalifu mwingi tunaopata, tuna washauri wengi ambao they are using their own brain. They are using their own education. Praise God. Obvious, elimu haiwezi kutoa jawabu jema for the sake of your destiny. Praise God. Ila maandalio ya moyo wako, praise God, ndiyo ambayo yanatoa jawabu jema kwenye kinywa chako. Are we together? So you look bright, very bright. Je, ushauri unaotoa kuwapa watu unatoka ndani ya moyo wako au unatoka kwenye fahamu zako? Kwa sababu ili uweze watu waweze kupata the real genuine advice, lazima itoke ndani ya moyo. So all of us, we believe kwamba ushauri mzuri for the sake of our best future lazima kutoka ndani, kutoka kwa Mungu. Praise God. Na hauwezi kutoka kwa Mungu kama moyo wako hujauandaa vizuri. Praise God. So you will advise people, you use your mind, you use your education, you use your talent, praise God, to advise people. So you put them in distraction. Maana ushauri wowote unaopokea, kitu cha kwanza lazima ujue anayekushauri ni nani. Praise God. The biggest distraction we have, the child of God, we accept the advice from the religious people because they have education. Amesoma, ana PhD, ni doctor. Are we together? Lakini ushauri mzuri for the sake of our best future, for the sake of our best destiny, ni lazima utoke ndani ya moyo. Praise God, hallelujah. Are we together? Yes. So most of the time we are fighting, most of the time we are fighting, we are fighting many confusion all over the world. Praise God. Why? Why? Even there's a man of God, they get distracted because of taking the advice from the religious people. Praise God. Amen. The Bible is telling us in reality kabisa, if you want to see our future, tukitaka kuwashauri watu vizuri, praise God, ni lazima kwanza moyo tu uandae. Preparation of your heart. So if your heart is clean, if your heart is pure, you will attract God to talk to people, to talk to you. So if God, he will talk to you, kama Mungu ataongea na wewe, praise hallelujah. Maana kwamba hivi automatically utawapa watu jibu lio kwa nini? Sahihi. Praise hallelujah. Are we together? Your future is bright, but if you spend more time, if you spend more time to read the word of God, if you spend more time to clean your heart, to do what? Yes. How can you clean your heart? How can you remove the darkness in your heart? Praise the Lord. How? It's only through the word of God. The more you read the word of God, praise the Lord, the more you remove the darkness in your heart. The more you fast and pray, you remove what? The darkness what? In your heart. Kama giza ndani ya moyo wako litaondoka. Praise God. Your life will be good.
Amen.
Tell you. Maisha yako yatakuwa very beautiful, I'm telling you. Praise the Lord. If you spend your time with the word of God. Praise the Lord. Unaweza kuonekana nje una mandevu, una hivi. Praise God. The way you look outside, the prophet hata kuvaa halijui. Praise God. Lakini if inside you are good, it's better. More than looking good outside, praise God. But inside, dark. Praise God. Are we together? Yes.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.